Dadi, endapo utakaporudia ushirikina utakufa.
Mwanangu, wakati mimi naona afu nirudie tena ushirikina, matatizo yote, tabu zote nilizozipitia mwanangu. Hako.
Sawa.
Siwezi mimi kurudia ushirikina mwanangu.
Sawa, jambo la heri. Tuondoke. Twende.
Sawa.
Bado sijatambua na wala sijaelewa kwa nini umeweza kufika eneo kama hili, na wewe umefahamu vipi kuwa mimi napatikana katika chimbo hili?
Mimi ndio Kipombogo, sijawahi kushindwa na kitu hata mara moja. Afere, hakuna kitu nisichokijua chini ya jua. Kila kitu mimi nakifahamu. Labda nikwambie kitu kimoja tu, kitu ambacho kimenileta hapa. Nimekuja kukujuza jambo moja. Adui yako namba moja katika maisha yako, Sahiri, na ameanza kukusaliti baada ya kuwa na tamaa ya kutaka kutembea na mchumba wako wewe, Naila. Umesahau? Umesahau?
Nakumbuka vizuri sana.
Sasa labda nikwambie jambo moja tu. Mimi nilikuwa kipofu hapa kipindi cha kati, nilikuwa sioni kabisa, lakini ukiachana tu na kuwa kipofu, mimi nimefukuzwa shuleni. Mimi sio mwalimu tena, nimevuliwa cheo, lakini haitoshi wakanifukuza kabisa. Kisasi huwa kinalipwa na kisasi. Unapoona moto unawaka, na wewe washa moto, iwe moto kwa moto. Moto huwa hauzimwi na maji, moto unazimwa na moto. Waliokusababishia wewe mpaka umefukuzwa shule ni hao hao kina Sahiri, kwa chuki zao tu na roho zao mbaya. Hivyo wanafunzi wote katika ile shule uliokuwa unasoma nao wewe ni maadui zako, kwa sababu walikugeuka na kutoa ushahidi wa uongo ya kuwa wewe ulibaka.
Mimi siwezi kukulaumu wewe kwa nini hukuniambia kabla, kwa sababu pengine kwa nafasi uliyokuwa nayo wewe haikustahili kabisa wewe kufanya uchochezi kati yetu sisi wanafunzi, na nafahamu kabisa kuwa Sahil ndo adui yangu. Anyway, wewe sawa, umekuja na mpango gani? Na labda tu nikwambie sawa, mimi kwa sasa sihitaji tena kurudi shuleni kwa sababu nimeshaweza kujitengenezea maisha yangu mengine. Kwa sasa niko katika career nyingine kwenye dunia nyingine. Masuala ya kurudi shule utanisamehe sana.
Hafidhi, mpango niliokuja nao
Hiki ni nini?
kamata. Ondoa hofu, kamata. Kamata.
Sawa, bado ni fumbo kwangu.
Labda tu nikikugusa hivi katika moyo huwa unasikia nini?
Gani unahisi?
Maumivu.
Maumivu. Na nikizidisha kuminya ikaingia ndani kwenye moyo na ikatoboa moyo, unahisi nini?
Hapo ni uhai unaenda kutoka.
Kamata.
Sahil, yaani asante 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 sana. Yaani nina furaha isiyo na kifani. Baba yangu amepona. Yaani amepona kabisa kabisa kabisa, yupo kama zamani. Kinachonifurahisha zaidi, amekubali kabisa kuacha ushirikina. Yaani nina furaha kabisa, nina furaha. Asante sana Sahil.
Okay, Glory. Kweli kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kumsaidia na kupona baba yako. Ni jambo zuri sana. Lakini naomba nikuulize swali kama utakuwa tayari kunisikia.
Sawa.
Ni kigezo gani umekitumia kugundua kuwa baba yako amebadilika?
Nakumbuka siku ile nilivyotoka pale, nikamfuata babangu, nikamwelezea kila kitu, nikamwambia endapo utarudia ushirikina utakufa, na yeye akakubali moja kwa moja, hawezi tena kurudia ushirikina.
Sawa. Naomba nikwambie kitu kimoja, Glory. Baba yako hajabadilika. Baba yako bado hajaacha ushirikina. Hajabadilika bado.
Hapana Sahil, mimi ndo ninamjua babangu mwenyewe, nimeongea naye na amekubali kabisa.
No.
Glory, babako hawezi kubadilika kirahisi hivyo kama unavyodhani.
Utambue tu kuwa mwanadamu kuna mengi anayoyazungumza kuliko yale ambayo wewe unayasikia. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa ndani ya mwanadamu kuliko yanayosikika nje ya masikio ya watu. Kwa nje baba yako amebadilika, lakini ndani ya moyo wake, ndani yake hajabadilika. Na nakwambia uende ukamhusie vizuri. Endapo atarudia tena atakufa.
Lakini mimi najua ni kwa vile babangu amewafanyia makosa mengi sana, amewaua ndugu zenu na ndio maana hamtaki kumwamini. Lakini mimi namwamini babangu 100%, amekubali kubadilika.
Kwa namna ambavyo baba yako ametutendea sisi, nisingeweza kumsaidia akapona. Lakini nimemsaidia apone awe salama, na lengo langu abaki kuwa salama. Na kusisitiza ukamwambie hili ili asije akadhurika siku moja. Sawa. Halafu ile maana mimi kumsaidia ili apone ikakosekana. Nisikilize tena. Uzingatie sana haya, baba yako hajabadilika. Nenda kamkumbushe tena.
Basi sawa, ngoja nikaongee naye.
Ila Sahil unamjua, hajawahi kuongea uongo. Kwa hiyo naomba umsikilize.
Mbona kama huyo mtu mimi namfahamu? Yaani anavyotembea tu. Kuna sehemu nilishawahi kumuona huyu.
Yule anaonekana kabisa mteguaji mabomu. Bila shaka katokea Urusi.
We, serious. Sipo kwenye masihala wakati huu. Unajua sio hali ya kawaida, yani kwa mwanaume eti ajifunike kitambaa cheusi usoni vile. Anaogopa nini? Ah, haya, twende.
Yaani kwa namna ulivyozungumza mpaka jicho langu linacheza.
Limecheza kwa juu au kwa chini?
Kwa chini.
Mara nyingi jicho linapocheza huwa kuna mambo mawili. Likicheza la juu basi hapo kuna furaha, labda kuna ndoa au tukio lolote zuri.
Lakini unapocheza la chini hapo kuna kufarakana au kushuhudia kitu kibaya. Kwa hiyo huenda siku ya leo wewe ukashuhudia tukio baya sana. Tuweni makini sana siku ya leo. Sawa?
Sawa.
Tujitahadharishe sana.
Oh, mama, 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 ah, nione, ah, oh, la, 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 la. Baba nione
Kwani huyu atakuwa amekufa kwa njia za kishirikina eh?
Hapana. Yaani mtu afariki kwa njia za kishirikina alafu akutumkute sehemu kama hii sio rahisi. Haya ni mauaji kabisa haya, na yamepangwa. Yeah.
Basi tumchukue hata tumstiri.
No. Unajua pale kama utaenda kumgusa pale itaonekana sisi ndio wauaji. Yaani fingerprints zitasoma mikono yetu. Tusubiri, tunaamini.
Kwa njia za kishirikina.
Halo. Afande, nahitaji msaada wenu. Kuna mauaji yametokea huku mtaa wa shule, hapa nyuma tu shule hii ya sekondari. Nilikuwa nahitaji msaada wenu tuje tuitoe hii maiti. Okay, sawa. Jamani, naweza mkatawanyika. Ili swala lipo tena chini ya polisi. Hamna shida tena.
inatokea wapi? Mbala mwezi umenikimbia, hiyo furaha naitolea wapi? Wabaya, wanadamu wabaya.
Halo afande. Kuna mauaji yametokea hapa kama yale ambayo yametokea kule mtaa wa shule. Sema huyo ambaye yuko hapa ni mtu mzima kidogo, tofauti na yule ambaye ni mwanafunzi kule tuliomuona. Haya, sawa sawa. Sawa. Jamani, tusubirini jeshi la polisi lifike hapa ili wajue wanafanyaje.
Jamani, hakuna mtu yote aliyosikia kelele usiku?
Hapana, mimi nakaa nyumba ya pili tu hapo jirani na sijasikia chochote. Na tumepita hapa, tumeenda kushuhudia mauaji yaliyotokea pale shule na hakukuwa na mtu.
Afande, huyu ni Madam Nuru. Na kinachonishangaza, kwa nini mauaji yote yanatokea kwenye shule ya Nyota Njema tu?
Unajua hivi vifo vinavyoendelea hapa shule mimi vinanitatiza sana. Najikuta tunakosa amani. Naweza hata mimi pia nikawa sababu. Na hata kifo changu pia nakiona. Naweza pia nikafariki mdogo wangu. Na nina wasiwasi sana na Jaydan. Yaani huu utakuwa ni mpango wake. Sijui ni kwa nini na mashaka naye sana. Lakini I think inaweza ikawa ni kweli.
Kwa nini unafikiria yote dada? Ina maana Jaydan licha ya kufanyia ubaya wote huo bado anataka kukuua?
Siku zote adui ana formula. Kwa hiyo yupo tayari kufanya chochote kile ili aweze kutimiza mpango wake. Kufanikisha tu mpango wake atafanya chochote. Kwani mimi haya aliyonifanyia yote ni madogo? Sio madogo, ni mambo makubwa pia. Amesababisha pia vifo vya wanafunzi tofauti tofauti na akiwa anafahamu. Ndio licha hili dogo. Ila nilisikia amekamatwa na yupo chini ya mikono ya sheria. Sasa I don't know kwa nini nafikiria hivi vitu, sijajua kwa nini. Ninajikuta tu nachoka yani.
Madam wangu, najua utakuwa na wasiwasi sana na mambo yanaendelea kwa shuleni kwetu, lakini nikuondoe hofu, kwa vile hili jambo lipo kwenye mkono wa sheria. Usiwe na wasiwasi kabisa, sheria haijawahi kushindwa na kitu, na imani mambo yote yatakuwa sawa. Naomba nikusaidie pochi.
Oh, asante sana Jemima. Lakini muda huu mimi naelekea nyumbani. Hivyo asante sana.
Haya, basi twendeni wote.
Aha. Aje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 . Onandio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki.
Ah. Naona kipande cha kibaba kimepita hapa. Mimi nilikuwa naenda kudanga wewe. Sema ukweli. Ukweli? Yaani wewe kama una ndugu na kinyonga basi wewe ndugu yako kobra. Wanake mna sumu nyinyi, mna visiri. Na ule kibaba ulikuwa unaenda naye wapi? Nimekuwa natoka muda na kufuatilia. Toka kule kote kule. Tumeachana kule hujaniona. Na kufuatilia nyuma nyuma kimya kimya. Au umepeana hela? Amekupa shilingi ngapi? Tugane wote basi hela. Ukinipa hela sisemi. Naenda kusema kwa sahili usiponipa. Amekupa shilingi ngapi?
Hii wewe, kwani mimi namjua yule?
Acha uongo. Nitakupiga. Nitakupiga. Wewe wakati nakuona kabisa mnaongozana kabisa, afu ule unaonekana kabisa anataka kukumbatia. Atakukumbatia tu afu nisikia mimi na wasi ndo kaondoka. Ule sio bwanako. Sema ukweli. Sema ukweli bwanako. Bwanako. Wewe unachepuka tu, acha kuchepuka. Niangalie mimi kwanza mimi so handsome. Chepuka hata na mimi kidogo utapata hata pesa. Unanionaje? Vipi? Hujapenda shape yangu? Vipi? Buti? Mimi handsome. Chepuka na mimi, ukichepuka na mimi fresh. Hata siende kusema. Sasa ile yenyewe si unajua wewe shape yake yenyewe imekaa hivi hivi vibaya vibaya. Kwani yule jamaa kakupa shilingi ngapi? Mimi nipande dao. Mimi napanda mara tatu. Mtoto mzuri kama wewe.
Ya Mungu la Kondo umenuna. Mjumba uko free, uko kuna mjumba uko free. Twende basi. Kakaza kama nuna, naenda kusema. Naenda kusema.
We Salum.
Naenda kusema.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli, usiwaze nitakuchitidia. Fanya kama una jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Na moyo unanawiri, mbolea ya mapenzi yako, hubazidisha methali, nitegue na nau zako. Penzi linikabe kabali, kina cha maji kinizidie hapo, ndo palimshinda Samsoni, utaniua mi mwana mwenzako. Fanya kama na jarada, kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani wesili, jaradie na lamination, la lamination, la lamination, la lamination, la lamination. Kamari.